Waheshimiwa wabunge, tunaendelea sasa na ratiba yetu baada ya kulimaliza hili jambo lililokuwa mbele yetu. Sasa nimuite katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022 kusomwa mara ya pili.
Waheshimiwa wabunge, sasa nimuite Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara ili aje awasilishe hoja yake. Kwa niaba yake Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Spika, kipekee ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako kuwasilisha mswada huu wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022, yani the Tanzania Investment Bill 2022. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa leo ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako tukufu toka niteuliwe kuwa waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, naomba nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuniamini. Na kushukuru pia wewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa kwa nafasi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akinipa nimsaidie. Ninawaomba sana muendelee kunipa ushirikiano huo ili nimsaidie vema Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa letu vyema na kwa umahiri mkubwa. Aidha, nawapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayofanya katika kusimamia shughuli mbalimbali za serikali ya awamu ya sita kwa weledi na umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, vile vile nichukue nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa Bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri. Ninawapongeza waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria, kusimamia serikali na kwa kutetea na kuwatumikia wananchi kwa umahiri majimboni kwenu. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa uteuzi wako kuwa mwenyekiti wa kundi la kijiografia kanda ya Afrika la Umoja wa Mabunge Duniani, Chairperson of the African Geopolitical Group of Interparliamentarian Union, IPU. Napenda kumpongeza pia Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki kwa kuteuliwa kuwa mbunge na waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Spika, ninawapongeza watumishi wote wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu na kazi zao, ikiwemo kushiriki katika mchakato wa kuandaa mswada huu ambao ulisimamiwa kwa karibu na waandishi wa sheria na wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Tunatambua na tutaendelea kuhakikisha kuwa tunatekeleza majukumu yetu kwa weledi, ufanisi na kuweka mbele maslahi ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie shukrani zangu kwa kuishukuru sana Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia mswada huu mbele ya kamati. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri ya kuchambua mswada huu kwa umakini Na kusikiliza na kuchambua maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioalikwa na kamati na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu ambao pamoja na mambo mengine ni kumwongeza waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje kuwa mjumbe wa Kamati ya Taifa ya Uwekezaji Rasilimali. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya ya utangulizi, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2020, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022, The Tanzania Investment Bill 2022, kama ulivyorekebishwa kwa mujibu wa jedwali la marekebisho, sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022, The Tanzania Investment Bill 2022, unaopendekezwa ni kutungwa kwa sheria ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022 na kufutwa sheria ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 1997. Lengo la mswada huu ni kuimarisha mazingira ya uwekezaji nchini na kuboresha utekelezaji na utendaji katika kushughulikia masuala ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu tano. Mheshimiwa Spika, sehemu ya kwanza ya mswada huu inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la mswada, utaratibu wa kuainisha tarehe za kuanza kutumika kwa sheria inayopendekezwa kutungwa, maelezo kuhusu matumizi ya sheria inayopendekezwa kutungwa na tafsiri ya misamiati iliyotumika katika sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada yenye vifungu vya 4 hadi 17 inaweka mfumo wa kitaasisi wa usimamizi na uratibu wa uwekezaji nchini. Sehemu hii inaweka masharti yanayohusu kuendelea kuwepo kwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania ambacho miongoni mwa masuala mengine kitakuwa ndicho kituo kikuu cha serikali cha uratibu, kuhimiza, kuhamasisha na kuwezesha uwekezaji nchini na kuishauri serikali kuhusu sera ya uwekezaji. Sehemu hii pia inaweka masharti ya kuendelea kuwepo kwa Kamati ya Taifa ya Uwekezaji itakayokuwa na jukumu la kutoa mwongozo na mwelekeo wa nchi katika masuala ya uwekezaji. Katika sheria inayopendekezwa, kamati hiyo itaendelea kuwa ndiyo mamlaka itakayoidhinisha utolewaji wa vivutio mbalimbali kwa miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa na kituo. Aidha, sehemu hii inapendekeza pia kuweka masharti yatakayokiwezesha kituo kuanzisha mfumo unganishi wa kielektroniki. Mfumo huu unakusudia kuunganisha mamlaka muhimu za serikali zinazotoa vibali na leseni mbalimbali kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za uwekezaji. Hatua hiyo itatoa fursa kwa wawekezaji kupata huduma kwa urahisi. Masharti mengine katika sehemu hii ni pamoja na uanzishwaji wa bodi, muundo na majukumu yake, vyanzo vya fedha vya kituo na utaratibu wa utunzaji na ukaguzi wa hesabu zake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada yenye vifungu kuanzia 18 hadi 24 inaweka masharti mbalimbali kuhusu uwekezaji. Katika sehemu hii, masharti yanawekwa kwa ajili ya kuzitaka taasisi za serikali kushirikiana na kituo katika kutoa huduma mbalimbali kwa wawekezaji kupitia kituo huduma za mahala pamoja. Na vile vile sehemu hii inaweka utaratibu wa maombi ya cheti cha vivutio, muda wa uhai wa cheti hicho cha vivutio anaoweza kupata mwekezaji. Mswada huu unapendekeza cheti cha vivutio kuwa na uhai wa kipindi cha miaka 5 kwa vivutio vya kifedha na kuendelea kuwa hai kwa kipindi chote cha utekelezaji wa mradi kwa vivutio visivyo vya kifedha. Sehemu hii inaainisha pia sifa za uwekezaji utakaostahili kupata vivutio. Miongoni mwa sifa hizo ni kiwango cha mtaji wa uwekezaji, uwezo wa kuzalisha ajira za ndani na uwezo wa kuzalisha mapato ya fedha za kigeni. Aidha, sehemu hii pia inabainisha kuwa vivutio vinavyosimamiwa chini ya sheria nyingine yoyote Vitatolewa kwa mujibu wa utaratibu zilizoainishwa katika sheria hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada yenye vifungu kuanzia 25 hadi 31 inaainisha haki na wajibu wa serikali na wawekezaji. Mswada unapendekeza kuipa serikali haki ya kusimamia shughuli za uwekezaji ili kuhakikisha kuwa zinaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya sera na sheria za nchi. Wajibu unaopendekezwa kwa mwekezaji katika sehemu hii ni pamoja na kutii sheria za nchi, kuendesha shughuli zake kwa namna inayolinda walaji, mazingira, usawa wa kijinsia na kutoa taarifa kwa mamlaka mbalimbali za serikali pale taarifa hizo zitakapohitajika. Sehemu hii inapendekeza kutoa haki kwa mwekezaji katika kipindi cha kutekeleza mradi. Haki hizo zinajumuisha kutobadilishiwa vivutio kwa namna itakayoathiri uwekezaji, kuhamasisha faida, mapato na gawio kupitia benki yoyote pasipo kuweka masharti, kutotaifisha kwa miradi ya uwekezaji bila fidia stahiki kwa mujibu wa sheria, na kupata mikopo katika benki na taasisi za fedha zilizosajiliwa ndani ya nchi kwa ajili ya kufadhili miradi ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 ya mswada yenye vifungu kuanzia 32 hadi 37 inahusu masharti ya jumla yanayojumuisha makosa mbalimbali yanayohusiana na masuala ya uwekezaji na adhabu zake, pamoja na mamlaka ya waziri kutunga kanuni kwa ajili ya utekelezaji bora wa masharti ya sheria inayopendekezwa. Sehemu hii inajumuisha pia masharti kuhusu rufaa kwa mtu ambaye hataridhika na uamuzi wowote uliotolewa na utaratibu wa ushughulikiaji wa migogoro baina ya wawekezaji na kituo au serikali. Aidha, sehemu hii pia inapendekeza kufuta sheria ya uwekezaji Tanzania ya mwaka 1997 pamoja na kuweka masharti ya mpito kwa ajili ya masuala mbalimbali yaliyokuwa yanasimamiwa na sheria inayopendekezwa kufutwa. Miongoni mwa masharti hayo ni kuendelea kutambuliwa kwa vivutio vilivyotolewa na mikataba iliyoingiwa na wawekezaji nchini ya sheria inayopendekezwa kufutwa. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022, yani the Tanzania Investment Bill 2022, na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Sasa nimuite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge wa Viwanda na Biashara na Mazingira, Mheshimiwa David Kihenzile, aje aseme maoni ya kamati.
Maoni na ushauri wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu Mswada wa Sheria ya Uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kifungu cha 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo Juni 2020, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu Mswada wa Sheria ya Uwekezaji Tanzania wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 97 kifungu cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira iliyopokea mswada huu mwezi Septemba 2022 baada ya kusoma bungeni kwa mara ya kwanza tarehe 23 Septemba 2022 ili ufanyie kazi, na tarehe 18 Oktoba 2022 Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara alifika mbele ya kamati na kutoa maelezo kuhusu malengo na madhumuni ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, dhana ya sheria ya uwekezaji sio dhana ngeni katika mizania ya sheria na uwekezaji hapa Tanzania na nchi nyingine. Nchi nyingi za Afrika kama vile Kenya, Rwanda na Afrika Kusini tayari wana sheria hii. Kwa nchi ya Kenya, sheria hii ilitungwa mwaka 2004 na inaitwa Investment Promotion Act No. 6 ya mwaka 2004 ambayo ilifanyia marekebisho mwaka 2021.
Kwa nchi ya Rwanda, sheria ilitungwa mwaka 2021 na inaitwa Investment Promotion and Facilitation Act number 6 ya 2021. Malengo na madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kutungwa kwa sheria ya uwekezaji Tanzania namba 9 ya mwaka 2022. Sheria inapendekezwa ina madhumuni kuweka masharti ya mazingira bora kwa wawekezaji Tanzania, kuweka mfumo wa kitaasisi kwa ajili ya uratibu na usimamizi wa uwekezaji nchini na kufuta sheria ya uwekezaji ya Tanzania ya mwaka 1997. Mheshimiwa Spika, utafiti unaonyesha kuwa nchi nyingi duniani ni zile zilizotuzunguka zimefanya mapitio ya sheria ya uwekezaji ili kuweka mazingira bora na shindani kwa wawekezaji, ikiwa ni pamoja na kuzingatia mabadiliko ya haraka katika mfumo wa kiuchumi duniani. Mapitio haya yamewezesha kuboresha utoaji wa huduma na uratibu kwa wawekezaji. Vile vile mapitio haya yameimarisha utendaji wa taasisi zilizohusika na uwekezaji katika nchi hizo katika kutoa huduma mahala pamoja kwa ufanisi, True One Stop Center, kwa kuzingatia ushiriki katika uchumi wa Afrika na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu tano kama zinavyoonekana kuanzia ukurasa wa 3 mpaka ukurasa wa 4 wa taarifa hii. Uchambuzi wa jumla wa mswada. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni 24 2 A, B na C na D ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, kamati ilifanya uchambuzi wa kina wa mswada huu wa sheria kwa kupitia vifungu vyote 37 vya mswada na kujiridhisha na malengo na madhumuni ya sheria inayotungwa katika mswada huu. Mheshimiwa Spika, kamati ilipokea maelezo ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara tarehe 18 mwezi wa 10 ambaye alieleza kamati kinagaubaga kuhusu malengo na madhumuni ya sheria hii. Mheshimiwa Spika, ili kukidhi matakwa ya kanuni ya 97 kifungu cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, tarehe 19 Oktoba 2022, kamati ilikutana na kupokea maoni ya wadau mbalimbali katika sekta ya umma, sekta binafsi, asasi za kiraia na mitandao ya kijamii ili kusikiliza na kupokea maoni yao kwa lengo la kuisaidia kamati katika uchambuzi wa kitaalamu wa mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya kupokea maoni mbalimbali ya wadau, kamati ilijipa muda wa kupitia na kuchambua maoni ya wadau kwa kina ili kujiridhisha na maudhui yake. Maoni ya wadau kwa kiasi kikubwa yamesaidia kamati katika kufanya uchambuzi wa mswada na hatimaye kutoa maoni kwa serikali. Mheshimiwa Spika, tarehe 21 mwezi wa 10 2022, kamati ilikutana na mtoa hoja, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ili kushauriana naye kuhusu hoja mbalimbali za msingi ambazo kamati iliziona kutokana na uchambuzi uliofanyika. Yapo maeneo ambayo kamati ilikubaliana na serikali na serikali ilikubali kuchukua mapendekezo ya kamati. Lakini yapo maeneo ambayo serikali ilihitaji muda zaidi kwa ajili ya kufanya majadiliano ya ndani na kuandaa jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla wadau waliochangia katika mswada huu wamekubaliana na malengo na maudhui ya mswada na kuipongeza serikali kwa hatua hii ya kutunga sheria ya uwekezaji Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa kina wa mswada huu kwa kupitia kifungu kifungu na baada ya kupokea na kuchambua madhumuni na malengo ya mswada huu, kamati iliona kwamba kwa maslahi ya sekta ya uwekezaji Tanzania kuna haja ya kufanyia maboresho vifungu 37 vya mswada huu kwa kutazama mazingira tuliyonayo hapa Tanzania na kwa kutazama pia sheria za namna hii zilivyo katika nchi nyingine, international competitive perspective. Mheshimiwa Spika, vifungu vilihitaji kuboreshwa zaidi kama ilivyoonekana kwenye ukurasa wa 7 wa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano ya kina na kamati na serikali, pande zote mbili zilikubaliana kufanya marekebisho kwa ajili ya kuboresha vifungu vyote vilivyokuwa na utata ili viwe bora zaidi. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kwamba maoni na mapendekezo ya kamati katika mswada huu yamezingatia uchambuzi wa kitaalamu mswada huu uliofanywa na kamati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali waliotoa maoni yao kwenye kamati. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali, kamati ilifanya uchambuzi wa mswada kifungu kwa kifungu. Hatua hiyo iliwezesha kutolewa kwa maoni na ushauri kwa serikali kuhusu maboresho ya vifungu vya mswada kama ifuatavyo. Maoni ya jumla. Kamati ina maoni na mapendekezo ya jumla yafuatayo. A. Hadhi ya kituo cha uwekezaji ilivyo kwa sasa haiwezeshi mfumo madhubuti wa kitaasisi kwa ajili ya uratibu na uwezeshaji wa uwekezaji nchini. Kwa sababu hiyo, kamati inapendekeza kituo cha uwekezaji kipewe mamlaka kamili. Narejea, kamati inapendekeza kituo cha uwekezaji kipewe mamlaka kamili badala ya kuendelea kuwa wakala wa serikali, lengo ikiwa ni kukipa nguvu ya utekelezaji wa majukumu yake. Namba 2, kamati inapendekeza kuwa baada ya sheria hii kutungwa, Na bunge lako itafsiriwe katika lugha ya Kiingereza ndani ya siku 30. Sababu ni uhalisia wa uwekezaji ambao kutokana na vivutio hivyo katika mswada huu uwekezaji wengi wanatarajia kutoka katika mataifa mbalimbali. Maoni na ushauri wa kamati kuhusu vifungu vya mswada. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha kwanza kuhusu jina, kamati inashauri jina la sheria lisomeke Sheria ya Kuvutia na Kulinda Uwekezaji Tanzania ya mwaka 2022. Aidha, maoni na ushauri mwingine wa kamati ni kama inavyoonekana katika ukurasa wa 9 wa taarifa hii. Mheshimiwa Spika, kuhusu wajumbe wa Kamati ya Taifa ya Uwekezaji katika kifungu cha 5(2), kamati inashauri kwamba aongezwe waziri mwenye dhamana ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Sababu ni kwamba waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki ndiye mwenye dhamana ya kusimamia sera ya mambo ya nje ambayo imejikita katika diplomasia ya uchumi. Lakini huyu ndiye msimamizi wa mabalozi walioko nje ya nchi wanaohamasisha na kuvutia wawekezaji wa nje kuja kuwekeza nchini. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 9 kuhusu wajumbe wa bodi ya kituo, kamati inashauri kwamba uteuzi wa wajumbe wa bodi ya kituo cha uwekezaji uzingatie uwiano wa kijinsia. Lengo ni kuona kuwa uwakilishi wa wanaume na wanawake katika wajumbe wa bodi. Hii itasaidia pia kujenga uwezo wa wanawake katika nafasi za uongozi na usimamizi bora wa utekelezaji wa sheria hii kwa jicho la kutazama makundi yote katika jamii. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 9(4) b na c kuhusu muda wa wajumbe kushika nafasi zao, kamati inapendekeza kwamba muda wa wajumbe kushika nafasi hizo iwe miaka 3 kwa makundi yote isipokuwa mwenyekiti wa bodi ibaki miaka 4. Sababu ni kuondoa tofauti kati ya wajumbe kutoka serikalini na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 18(4) kuhusu muda wa utoaji wa leseni, kamati inapendekeza, narejea, katika kifungu cha 18(4) kuhusu muda wa utoaji wa leseni, kamati inapendekeza muda wa utoaji wa leseni au idhini uwe siku 7 za kazi kama ulivyobainishwa kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi ya mchaguzi mkuu wa mwaka 2020 sura ya 2 ibara ya 22L ukurasa wa 19 wa ilani. Lengo ni kuwavutia wawekezaji wengi na kuondoa urasimu. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 20(1) a na b kuhusu uhai na kufutwa kwa cheti cha vivutio, kamati inashauri mswada utoe tafsiri maana vivutio vya kifedha na visivyo vya kifedha ili vijulikane kama kwa urahisi kwa wawekezaji wa ndani na wa kigeni, wasomi na wasio wasomi. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 26 kuhusu wajibu wa mwekezaji, kamati inashauri kiongeze kifungu G mara baada ya kifungu kitakachosomeka G kutunza taarifa za ukaguzi wa hesabu za fedha za kila mwaka na kuwasilisha taarifa hizo kituoni, na H kutekeleza mradi kwa mjibu wa mpango kazi uliokubaliwa wakati wa maombi ya vivutio vya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 33(1) kuhusu utatuzi wa migogoro, kamati inashauri kuongeza maneno ndani ya siku 60 katika neno majadiliano, na ili sababu ni kuweka ukomo wa muda wa majadiliano. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 34 kifungu cha kwanza, kamati inashauri someke faini isiyopungua milioni 5 na isiyozidi milioni 10 au kifungu kisichopungua miezi 6, kifungu kisichopungua miezi 6 au kisizidi mwaka mmoja au vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, katika kifungu cha 34(2) kamati inashauri kuongeza maneno ya mwajiriwa au mwajiriwa wa wizara, idara au taasisi ya umma katika neno kituo na neno ambaye. Mheshimiwa Spika, napenda kuliarifu bunge lako tukufu, serikali imekubali mapendekezo mengi ya kamati na kuyaweka katika jedwali la marekebisho lililowasilishwa katika bunge hili. Serikali pia imetoa maelezo ya ziada na ufafanuzi katika maeneo ya mswada ambayo kamati ilihitaji ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, kamati inaamini kwamba uchambuzi wa kitaalamu uliofanywa katika mswada huu utasaidia kupatikana kwa sheria bora ya kusimamia sekta ya uwekezaji nchini na kufungua ukurasa mpya kwa wawekezaji nchini Tanzania. Hitimisho. Naomba nikushukuru sana wewe kwa kutoa kibali ili kamati ya Viwanda, Biashara na Mazingira iweze kufanyia kazi mswada huu na kuipa fursa kuwasilisha maoni yake mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Waziri wa Uwekezaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji mbunge, pamoja na naibu wake Waziri Mheshimiwa Exaud Kigahe Silaoneka mbunge kwa ushirikiano wao wakati wa kuwasilisha maelezo ya mswada huu na kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru kwa dhati wadau wote walioshiriki katika kutoa maoni yao katika mswada huu ambayo kwa kiasi kikubwa yamezingatiwa na kamati. Naomba kutambua mchango wa wadau wafuatao: Baraza la Kilimo Tanzania, Chama cha Mawakili wa Tanganyika, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Shirikisho la Wafanyabiashara na Wawekezaji Tanzania, Tanzania Trade and Investment Coalition, iResolve, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, Tanzania Private Sector Foundation na Umoja wa Makampuni ya Simu Tanzania, TAMNOA. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda na Biashara na Mazingira kwa weledi na umahiri wao walioonyesha wakati wa kuchambua mswada huu na hatimaye kutoa maoni na ushauri wa msingi wa kuboresha mswada huu. Naomba majina yao yaingizwe kwenye kumbukumbu ya taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, mwisho lakini si kwa umuhimu, namshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi kwa uongozi thabiti ambao umerahisisha utendaji kazi wa kamati. Aidha, namshukuru mkurugenzi wa idara ya kamati ya Bunge ndugu Athman Hussein, mkurugenzi msaidizi ndugu Mikael Chikokoto, makatibu wa kamati waliofanya kazi hii ambao ni Angela Langisi Sanga na ndugu Nyamwanja C. Chilebeji, wanasheria wa Bunge ndugu Press God Zakaria Lukio, ndugu Evelyn Shibadiko, ndugu Nesta Kawamala na msaidizi wa kamati ndugu Modesta Kipiko kwa kuiwezesha kamati kufanya kazi yake kwa weledi mkubwa na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati kwa maoni hayo ya kamati. Waheshimiwa Bunge, naongeza nusu saa ili tutoe fursa kwa hoja nyingine iwasilishwe ili jioni tutakapokutana tuhitimishe hoja zetu. Sasa nimuite katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Mswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022 kusomwa mara ya pili.
Waheshimiwa Bunge, nimuite Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye aje awasilishe mswada wake.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha mswada huu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022, The Personal Data Protection Bill 2022. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa naomba uniruhusu nitoe shukrani zangu kwako Mheshimiwa Spika pamoja na bunge lako tukufu, serikali yote chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote na viongozi wote kwa ujumla katika nyanja mbalimbali kwa kuendelea kunipa ushirikiano mkubwa kwa kipindi chote hiki cha utumishi wangu kama waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kufikisha kwako salamu za rambirambi kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge mwenzetu wa jimbo la Amani mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Musa Hassan Musa, kilichotokea Zanzibar tarehe 13 Oktoba 2022. Niombe tufikishe salamu hizi kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wote waliofikwa na msiba huu. Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Mheshimiwa Spika, napenda nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa letu vyema na kwa umahiri mkubwa. Kipekee nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuzindua matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, zoezi ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana. Aidha, niwapongeze Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayofanya katika kusimamia shughuli mbalimbali za serikali ya awamu ya sita kwa weledi na umahiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, vile vile nichukue nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wa Bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri na kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge hili. Pia napenda kukupongeza Mheshimiwa Spika kwa uteuzi wako kuwa mwenyekiti wa kundi la kijiografia kanda ya Afrika la Umoja wa Mabunge Duniani, Chairperson of African Geopolitical Group of Interparliamentary Union. Napenda kumpongeza Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki kwa kuteuliwa kuwa mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nawaahidi ushirikiano wangu na wa wizara katika utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, ninawapongeza waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kusimamia serikali, na niwapongeze sana kwa ushiriki wenu kwenye kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi. Ninaishukuru ofisi ya Bunge ikiongozwa na Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Joyce Mwihambi na wabunge wote kwa ushirikiano mnaotupa sisi kama wizara. Mheshimiwa Spika, niwashukuru na kuwapongeza watumishi wenzangu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wakiongozwa na Naibu Waziri Engineer Kundo, lakini watumishi wa wizara hii chini ya Katibu Mkuu Dr. Jimmy Onazi pamoja na Naibu Katibu Mkuu Mohamed Hamisi Abdalla kwa kuendelea kutekeleza vyema majukumu na kazi za wizara ikiwemo kutoa ushirikiano mkubwa katika kuandaa mswada huu. Mheshimiwa Spika, nimalizie shukrani zangu za dhati kwa kuishukuru sana Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu na mwenyekiti wake Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki, kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia mswada huu mbele ya kamati. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu na maoni yaliyowasilishwa na wadau mbalimbali walioalikwa na kamati na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali imezingatia ipasavyo ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, baada ya maneno haya ya utangulizi, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 99 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2020, naomba kutoa hoja kwamba mswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022, The Personal Data Protection Bill 2022, kama ulivyorekebishwa kwa mujibu wa jedwali la marekebisho, sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022, The Personal Data Protection Bill 2022, uliowasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 23 Septemba 2022, unapendekeza kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2020, The Personal Data Protection Act 2022. Lengo la kutunga sheria hii ni kuweka kiwango cha chini cha matakwa ya ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi, kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi, kuimarisha ulinzi wa taarifa binafsi zinazochakatwa na vyombo vya serikali na vyombo binafsi na masuala mengine yanayohusiana na hayo. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu 9. Sehemu ya kwanza yenye vifungu cha kwanza hadi cha 5 inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada, tarehe ya kwanza kutumika kwa sheria, matumizi, tafsiri, malengo ya sheria na misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi. Miongoni mwa malengo ya sheria hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa uchakataji wa taarifa binafsi unaongozwa na misingi ya sheria na kuweka utaratibu wa ushirikishwaji wa wahusika wa taarifa katika matumizi ya taarifa zao. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada yenye vifungu vya 6 mpaka 13 inahusu masharti ya uanzishwaji wa muundo wa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi na uteuzi wa bodi na mkurugenzi mkuu wa tume. Kifungu cha 7 cha mswada kinaainisha majukumu ya tume, ambapo miongoni mwa majukumu ni kusajili wakusanyaji na wachakataji wa taarifa binafsi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada yenye vifungu vya 14 hadi 21 inahusu masharti ya usajili wa wakusanyaji na wachakataji wa taarifa binafsi. Aidha, ili kuiwezesha tume kuwatambua watu wote wanaohusika na ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi, usajili utatofautiana kati ya taasisi za umma na taasisi binafsi, kwani kwa mujibu wa kifungu cha 21 cha sheria inayopendekezwa, taasisi zote za serikali zinazohusika na ukusanyaji wa taarifa binafsi zitazingatiwa kuwa zimesajiliwa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 yenye vifungu kuanzia 22 mpaka 30 inaainisha masharti kuhusu utaratibu wa ukusanyaji, utumiaji na uhifadhi wa taarifa binafsi. Aidha, sehemu hii inaainisha mazingira ambapo taarifa binafsi zinaweza kufichuliwa. Masharti ya sehemu hii pia yanazuia uchakataji wa taarifa binafsi nyeti bila ridhaa ya maandishi kutoka kwa muhusika wa taarifa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 5 yenye vifungu vya 31 na 32 vya mswada inahusu masharti ya usafirishaji wa taarifa binafsi Nje ya mipaka ya nchi yetu, ambapo dhana ya utoshelevu itatumika kama kigezo cha nchi ambazo zinaweza kupokea taarifa binafsi kutoka nchini kwetu. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 yenye vifungu vya 33 hadi 38 inaainisha haki za muhusika wa taarifa binafsi ikijumuisha haki ya kupata taarifa zake, kusahihisha taarifa hizo na kuzuia uchakataji wa taarifa hizo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 ina vifungu vya 39 mpaka 50 inahusu masharti ya kushughulikia malalamiko yanayohusu ukiukwaji wa misingi ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kisheria. Inapendekezwa tume ipewe mamlaka ya kupokea malalamiko, kuyachunguza, kuyatolea maamuzi na kutoa adhabu za faini kiutawala. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 8 yenye vifungu vya 51 mpaka 57 inaweka masharti ya fedha. Masharti hayo ni pamoja na vyanzo vya mapato ya tume, utaratibu wa ukaguzi wa hesabu za tume. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 9 na ya mwisho yenye vifungu vya 58 hadi 65 ya mswada inahusu masharti mengineyo ambayo ni pamoja na masharti kuhusu mazingira yanayopendekezwa kuondolewa katika mawanda ya sheria. Lengo la masharti yanayopendekezwa ni kuifanya serikali kutokuwa kikwazo katika utekelezaji wa shughuli muhimu za kijamii. Masharti mengine ni mamlaka ya waziri kutengeneza kanuni na ya sheria inayopendekezwa, makosa ya adhabu ikiwa ni pamoja na yale yanayotendwa na makampuni na matakwa kwa wakusanyaji wa taarifa kuandaa kanuni za maadili ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza sheria tarajiwa kuwa na jedwali moja ambalo limeandaliwa chini ya kifungu cha 8(6 cha mswada. Jedwali linaainisha masuala mbalimbali kuhusu bodi ya tume ikiwemo muda wa wajumbe kushika nafasi, ukomo wa wajumbe, shughuli za bodi kutobatilishwa kwa sababu ya kasoro, vikao vya bodi, mgongano wa maslahi, mwaliko wa mtaalamu, akidi, muhtasari wa vikao, uamuzi wa bodi na malipo ya wajumbe. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi wa mwaka 2022 na kuupitisha katika hatua za kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sheria ya nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Kwa hivyo tutaendelea na utaratibu wetu. Sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu, Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, aje awasilishe maoni ya kamati.
Mheshimiwa Spika, maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu Mswada wa Sheria ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi wa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 95 99(5) ya Kanuni za Kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha maoni ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu kuhusu Mswada wa Sheria ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi ya mwaka 2022. Mswada huu ulisomwa kwa mara ya kwanza bungeni wakati wa mkutano wa 8 wa Bunge siku ya Alhamisi tarehe 23 Septemba 2022. Hatua hii ilifuatiwa na uamuzi wako wa kuleta mswada huu kwenye Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ikiongozwa na masharti ya kanuni ya 97(1) na kanuni ya 136(14 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 97(1) ya kanuni za Bunge niliyoirejelea awali inaitaka kamati inayohusika ipange kujadili mswada mapema iwezekanavyo. Kwa kutambua masharti hayo mapema, wakati wa vikao vya kamati za Bunge tarehe 17 hadi 28 Oktoba 2022, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu ilianza kuufanyia kazi mswada huu. Uchambuzi wa mswada huu ni sehemu muhimu utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa mujibu wa fasili ya 7(1) ya kifungu cha B cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya kamati kuchambua mswada huu ni kuhakiki mapendekezo katika mswada huu ili kubaini kama kuna maslahi yoyote kwa Bunge na kutunga sheria inayopendekezwa.
Kamati ilibaini kwamba kuna maslahi mahususi katika mswada huu yenye manufaa yanayoweza kupatikana kwa kuweka masharti ya msingi kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi hapa nchini. Mwelekeo wa jumla wa uchambuzi. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa jumla wakati wa uchambuzi na mswada huu ulilenga kuliwezesha Bunge kuzingatia ahadi ya serikali kwa wananchi na misingi ya uendeshaji wa sekta ndogo ya teknolojia ya habari nchini. Bunge ambalo ni chombo cha wawakilishi wa wananchi linatarajiwa kutengeneza misingi ya kisheria ya kulinda haki za wananchi. Katika sheria hii, haki hizo zitalindwa wakati wa ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi utakaofanywa na vyombo vya serikali au binafsi kwa namna inavyozingatia maslahi ya umma na uhai endelevu kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huu taarifa hii inajulisha Bunge kuhusu jambo lililofanyiwa kazi na kamati, njia, mbinu zilizotumika kufanyia kazi mswada huu pamoja na matokeo ya uchambuzi. Kwa madhumuni ya kuliwezesha Bunge kuamua, taarifa hii inajumuisha maoni ya ushauri kuhusu mswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kama inavyoonekana katika taarifa iliyowekwa mezani mapema leo hii. Njia na mbinu zilizotumika. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 142 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020 imeweka sharti kwa taarifa ya kamati kuonesha njia mbinu zilizotumika kufanya kazi iliyoripotiwa. Aidha, ili kuliwezesha Bunge lako tukufu kuhakiki udhibiti wa matokeo ya uchambuzi wa mswada huu, naomba kubainisha njia au mbinu zilizotumika kufanyia kazi mswada huu kama ifuatavyo. Moja, kupokea maelezo ya mtoa hoja kuhusu mapendekezo ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Njia hii iliwezesha kamati kupata mantiki ya mambo na masharti mbalimbali yanayopendekezwa. Mbili, kufanya mapitio maudhui ya mswada kuanzia jina refu la mswada hadi sababu ya madhumuni. Lengo la kufanya hivyo ni kubaini masharti ya kisheria yaliyopendekezwa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi. Njia hiyo ni muhimu kupata tathmini ya jumla kuhusu kufaa na kutokufaa kwa mapendekezo katika mswada huu. Tatu, kuanisha mapendekezo ya mswada wa sheria iliyojadiliwa na miongozo mingine katika shughuli za umma chini ya sekta ndogo ya teknolojia ya habari. Nne, kujadili dhana kuu ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo ni kiini cha sheria hii iliyokusudiwa kutungwa na Bunge. Njia hii imesaidia kujenga mtazamo mpana kwa ajili kuhakiki maudhui ya mswada huu kulinganisha na matarajio ya wananchi. Na tano, kupokea kusikiliza maoni ya wadau kama ilivyoelekezwa na masharti ya kanuni ya 97(2) na 136(9) ya kanuni za kudumu za Bunge. Toleo la Juni 2020. Njia hii ililenga kuliwezesha Bunge kuendelea kuzingatia mtazamo wa umma katika utungaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, njia hizo kwa ujumla wake zimeliwezesha kamati kuchambua mswada huu kwa ukamilifu. Ni imani ya kamati kuwa matumizi njia hizo yanaipa taarifa hii uwezo wa kulisaidia Bunge kukidhi matarajio ya wananchi wakati wa kuamua kuhusu mswada huu. Sehemu ya pili, uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ulifanyiwa uchambuzi kwa uhakiki na mpangilio, masharti, maudhui na dhamira kwa ujumla. Uhakiki ulifanyika kwa mapitio ya jumla, maudhui na baadaye uchambuzi wa ibara kwa ibara. Lengo kuu katika hatua hii ilikuwa ni kupata picha halisi ya maudhui na msingi masharti wa sheria iliyopendekezwa. Kwa sababu hiyo, kamati ilijikita kwenye uchunguzi wa matini ya mswada ili kujiridhisha. La kwanza, moja, ilikuwa iwapo kwa mahitaji ya sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mbili, iwapo masharti yaliyopendekezwa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi yanaendana na ahadi na mwelekeo wa jumla wa nchi na kanda na dunia. Tatu, iwapo mpangilio, masharti na maudhui vinakidhi mahitaji ya kuwa na sheria iliyopendekezwa. Na nne, iwapo Bunge likiupitisha mswada huu litakuwa limezingatia misingi ya utungaji wa sheria inayostahili. Mheshimiwa Spika, mambo haya yanaweza kubainika vizuri kwa muundo wa matokeo ya uchambuzi unaoelezwa katika taarifa hii kimtiririko.
Taarifa hii inabainisha upembuzi wa maudhui ya ibara ya mswada wa sheria ili kujiridhisha endapo yanakidhi mahitaji. Kamati inaamini kuwa mtiririko huu utaliwezesha Bunge kufanya uamuzi unaotatua tatizo kuhusu haki na taarifa binafsi kisheria, kuziba ombwe kuhusu taarifa binafsi ipasavyo, kuzingatia misingi ya utungaji wa sheria bora. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya uchambuzi wa mswada huu ni kubaini uthabiti wa masharti na maudhui yaliyopendekezwa ili kulishauri Bunge inavyostahili. Kwa ujumla, utaratibu wa kibunge wa kushughulikia hoja hadi kufikia uamuzi unahitaji misingi inayofanikisha uhakiki na upembuzi wa kina hoja iliyojadiliwa. Kwa sababu hiyo, kamati imefanya mapitio ya kimaudhui ya mswada ili kuliwezesha Bunge kupata undani wa jambo lililolengwa na mswada huu. Mheshimiwa Spika, kama alivyoeleza mtoa hoja mapema leo hii, mswada huu ni pendekezo la sheria inayokusudia kuweka masharti kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi wakati wa ukusanyaji na uchakataji na wa taarifa hizo unaofanywa na vyombo vya serikali na binafsi. Kwa maudhui hayo, jambo kuu la kulichunguza kwa undani ni ulinzi wa taarifa binafsi, data protection. Kwa tafsiri ya jumla, ulinzi wa taarifa binafsi ni udhibiti wa kisheria wa taarifa binafsi katika upatikanaji wa uchakataji na wa matumizi ya taarifa hizo zinazokusanywa na kuchakatwa na vyombo vya serikali au binafsi. Mheshimiwa Spika, ulinzi wa taarifa binafsi unawahakikishia wananchi usalama wa taarifa zao ili kulinda heshima na kuhifadhi utu wao. Aidha, kukosekana kwa ulinzi wa taarifa binafsi kunaweza kuwa na madhara kwa usalama wa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kwa sababu hiyo, ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi, personal data, katika vyombo vya serikali na binafsi unahitaji kuwekewa misingi na masharti ili kudhibiti matumizi ya taarifa hizo. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu huo, kamati ilihitaji kubaini pengo la kisheria kuhusu udhibiti wa taarifa binafsi zinazokusanywa na kuchakatwa na vyombo vya serikali au binafsi. Ubainishaji wa pengo hilo ulifanyika kwa kupata mtazamo wa jumla kuhusu udhibiti huo pamoja na mwelekeo unaotolewa na miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa nchi yetu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mtazamo wa jumla kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi, personal data protection, umejengwa kwa kamati kupitia machapisho mbalimbali yanayohusu udhibiti wa taarifa zilizokusanywa ulivyo duniani, Afrika na kikanda. Utaratibu huu unaweza kutoa uzoefu juu ya udhibiti wa kisheria wa taarifa binafsi katika upatikanaji wa matumizi taarifa hizo ambazo hukusanywa na kuchakatwa na vyombo vya serikali au binafsi. Mheshimiwa Spika, kupitia machapisho mbalimbali, kamati ilibaini kuwa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi inahitaji kuwekewa masharti ya kisheria ili kulinda usalama wa utu wa watu katika kila nchi. Mahitaji hayo yamebainika katika mapitio ya misingi ya ulinzi na faragha za taarifa binafsi iliyowekwa na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO. Miongoni mwa misingi hiyo ni masharti ya kutumia taarifa binafsi kwa kuzingatia ustirifu. Mheshimiwa Spika, kutokana na misingi ya ulinzi wa protection, yani faragha privacy, iliyobainishwa na UNESCO, kamati imeridhia kwamba upo umuhimu wa kuweka masharti ya ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi chini katika vyombo vya serikali na binafsi na namna inavyozingatia ustirifu wa taarifa hizo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kikanda, kamati ilitafuta uzoefu ndani ya nchi wanachama wa Jumuiya za Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na kwenye nchi za Afrika Mashariki. Lengo ni kujifunza namna nchi zingine zilivyodhibiti taarifa binafsi zilizokusanywa na kuchakatwa katika vyombo vya serikali na binafsi. Uzoefu huo ni sehemu muhimu ya kuliwezesha Bunge kuamua kupitisha na kutokupitisha mswada huu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa SADC, jumuiya hiyo iliweka sera iliyotoa mwongozo kuhusu usawa wa sheria zilizohusu ulindwaji wa taarifa na teknolojia ya habari. Sera hiyo pia, pamoja na mambo mengine, inasisitiza nchi wanachama kuwa mifumo itakayosaidia kupambana na ukiukwaji wa haki ya ulinzi wa taarifa binafsi katika ukusanyaji, uchakataji na usambazaji, uhifadhi na utumiaji wa taarifa hizo. Kwa msisitizo huo, Tanzania ambayo ni miongoni mwa nchi wanachama wa SADC inahitaji sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi Na wa taarifa binafsi. Hivyo mswada huo umeletewa katika muktadha unaonekana na hali halisi. Mheshimiwa Spika, kwa kuongeza uelewa, kamati imepitia mwongozo wa sheria kuhusu mswada wa kimtandao wa mwaka 2008 wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mwongozo huo unabainisha maeneo muhimu kwa nchi wanachama kuzingatia katika utungaji wa sheria za kimtandao, ikiwemo kulinda taarifa binafsi za watumiaji wa mitandao. Kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi, mwongozo huo unasisitiza wajibu wa vyombo vinavyokusanya na kuchakata taarifa binafsi kuzingatia haki za mhusika wa taarifa hizi. Mheshimiwa Spika, kutokana na msisitizo huo, kamati ilibaini kwamba Tanzania nayo inahitaji kuwa na sheria iliyotaja wajibu wa vyombo vinavyohusika na ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi, kuzingatia haki na mhusika wa taarifa hizo. Mahitaji hayo pamoja na mengineyo ni miongoni mwa mambo yanayopaswa kulisukuma Bunge kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Jambo muhimu kwa bunge lako tukufu ni kuhakiki masharti ya sheria inayopendekezwa kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi na kujiridhisha kama yanaweza kupitishwa kama yalivyo au kurekebisha kwa kadiri ilivyostahili. Mheshimiwa Spika, kutokana na mtazamo wa juu wa jumla duniani, Afrika na kikanda, kamati inatafuta uzoefu wa nchi nyingine kama Kenya na Uganda kwa Afrika Mashariki na Zambia, Madagascar na Botswana kwa nchi za SADC. Katika nchi hizo zimetunga sheria zinazohusu udhibiti na ukusanyaji na uchakataji wa taarifa binafsi. Mheshimiwa Spika, uzoefu unaonyesha kuwa nchini Kenya kuna sheria ya ulinzi wa data, Data Protection Act ya mwaka 2019. Sheria hiyo imeanzisha ofisi ya kamishna wa ulinzi wa data inayoongozwa na kamishna wa data. Kwa wenzetu wa Uganda, bunge lilitunga sheria ya ulinzi wa data na faragha ya mwaka 2019, Data Protection and Privacy Act ya 2019. Sheria hiyo imeanzisha ofisi ya ulinzi wa data binafsi nchini ya Mamlaka ya Taifa ya Teknolojia ya Habari, National Information and Technology Authority. Kwa upande wa Zambia, bunge lilitunga sheria ya ulinzi wa data ya mwaka 2021.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nusu saa naambiwa hapa zimebaki dakika 4. Kwa hiyo naomba ujielekeze kwenye maoni na ushauri ili muda usije ukaisha, alafu taarifa yako utasema ingie kwenye taarifa rasmi za Bunge kama ulikuwa hujasema hapo mwanzo. Kama ulishasema basi malizia maoni, muda umebaki mfupi.
Mheshimiwa Spika, maoni na ushauri. Kutokana na uchambuzi wa maudhui na masharti mbalimbali katika mswada huu, kamati inaona maoni na ushauri kama ifuatavyo. Serikali iweke wazi vyanzo vya fedha vitakavyotumika kuendesha shughuli za tume katika kusimamia mambo ya ulinzi wa taarifa binafsi. Mbili, kwa kuzingatia kwamba kanuni ni nyenzo muhimu inayofafanua utekelezaji wa masharti ya sheria inayohusika na serikali isimamie vyema utungaji wa kanuni za sheria hii ili zisipishane na dhamira ya Bunge na zisikose uhalisia. Tatu, haki ya wahusika wa taarifa, data subject, walioachana na taarifa zilizokusanywa kuendelea kuhusishwa na taarifa hizo tofauti na utashi wao izingatiwe katika utekelezaji wa sheria inayopendekezwa. Aidha, stahili ya marehemu kuhusu ulinzi wa taarifa zao iwekwe na utaratibu kuzingatia. Nne, kuwezesha utekelezaji bora wa sheria inayotungwa na Bunge, vigezo na sababu zinazoweza kutumiwa kufuta usajili wa kukusanya mchakataji na taarifa binafsi viweke wazi. Na mwisho, kwa madhumuni ya kuzingatia misingi ya utawala bora wakati wa utekelezaji wa sheria hii, ni vizuri kuzingatia suala la jinsia katika uteuzi wa wajumbe wa bodi. Mheshimiwa Spika, maoni haya yanatokana na matokeo ya uchambuzi uliofanyika. Aidha, yamezingatiwa mwafaka uliofikiwa kati ya waziri na kamati baada ya uchambuzi wa mashauriano. Kwa ujumla, matokeo ya uchambuzi na makubaliano ya kamati na waziri na maoni haya niliyatoa vitawezesha majadiliano yatakayosaidia sheria bora inayopitishwa leo. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena nashukuru kwa uamuzi wako wa kuleta mswada wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kwenye kamati ya Bunge ya Miundombinu. Uzoefu wa wajumbe katika sekta ya habari na mawasiliano umekuwa Mchango wa kutosha wakati wa uchambuzi. Aidha, utayari wa wajumbe kupokea na kusikiliza maoni ya wadau umesaidia kupata mawazo yake tija na uzingatia maslahi ya umma wakati wa kujadili mswada huu. Kwa hatua hii niwashukuru tena wadau mbalimbali waliotoa maoni yao kuhusu mswada huu. Wadau hao ni Tume ya Haki za Binadamu, Muungano wa Mabenki Tanzania, Jamii Forum, Muungano wa Kampuni za Simu TAMLOA, MultiChoice, Tanganyika Law Society, Vodacom, Legal Human Center na GSMA. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge Miundombinu kwa ushirikiano mkubwa waliokuwa nao wakati wa uchambuzi wa mswada. Weledi walionao na umahiri wa ulioonyesha wakati wa uchambuzi umesaidia kufanikisha ukamilifu wa taarifa hii. Ninaamini kwa taarifa hii Bunge litakuwa katika nafasi nzuri ya kuamua na kuzingatia maslahi ya umma, taifa na uhai endelevu wa nchi yetu. Aidha, niwashukuru wajumbe wote ambao walishiriki. Mheshimiwa Spika, naomba pia kumshukuru Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye na wataalamu mbalimbali kutoka serikalini kwa ufafanuzi waliotoa wakati wa uchambuzi wa mswada. Maelezo yamesaidia kufanikisha kazi ya uchambuzi wa mswada huu kwa wakati. Namshukuru pia Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi na Mkurugenzi wa Idara ya Kamati za Bunge ndugu Athmani Hussein kwa kuongoza kikamilifu shughuli za Secretariat katika kuratibu na uchambuzi wa mswada huu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, namshukuru ndugu Gerard Magiri, mkurugenzi msaidizi, na makatibu wa kamati ndugu Janet Malangu na Victory Mrema pamoja na ndugu Grace Samuel, msaidizi wa shughuli za uratibu, kwa kufanikisha kazi za kamati kama ilivyostahili. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu kwa mawasilisho hayo. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tulipaswa kuanza na uchangiaji, lakini muda wetu umekwenda, kwa hivyo uchangiaji tutaanza mchana tutakaporejea. Kabla sijasitisha shughuli za Bunge, niwataje wabunge ambao tutaanza nao kwenye mchango. Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ng'azi Ulenge, Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, Mheshimiwa Zahoro Mohamed Haji, Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu, Mheshimiwa Godfrey Idelphonse Mwambe, Mheshimiwa Stella Fiyao. Wengine tutaendelea kuwataja kadri muda utakavyokwenda. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, nasitisha shughuli za Bunge mpaka saa 11 kamili jioni leo.